We can fix it.
Kwa majina kamili naitwa Haji Suleiman, mkazi wa Miritini Ward Ufuta. Sababu ya kuandamana kama mnavyoona waandishi wa habari, hii barabara miaka yote, miaka nenda miaka rudi, iko hivi hivi. Viongozi wako lakini hawatuambii la mwanya na hatuelewi. Kwa hivyo chenye tumefanya tufunge barabara, gari zetu zaharibika, pikipiki zaharibika, wazazi wanajifungua hapa, wakufa yuafa hapa hapa kwa sababu ya barabara. Mvua hiyo imenyesha, gari hazipitiki, hakuna usalama wowote kwa hii barabara. Hii barabara ni ya serikali kuu, kwa hivyo ni KENHA, na hii lawama yote si tunaipeleka kwa mbunge, manake ndio ya represent national government. Yeye ndo alikuja hapa watu walivyogoma, akatuahidi wakati wa kura kuwa barabara itatengezwa. Barabara haikutengezwa mpaka sasa hii, amepata kura hayuko. Wananchi ndio wanaumia. Mimi namwambia ni watu watengezewe barabara. Haya maandamano yameanza na yataendelea mpaka pale barabara itakapotengezwa. Sisi tutaandamana leo, kesho, kesho kutwa mpaka barabara itengezwe. Wanaumia ni wananchi, wanaumia ni wananchi, na lazima hili lifuatwe. Yeye alikuwa yuishi hapa, amegura, yuenda Chuda na hatujui, yeye hajui watu wanavyoishi wanavyoumia. Yeye yuko Chuda, barabara zake ziko sawa, lakini sisi wananchi wake hapa tunaumia. Wazazi wana afya hapa.
Oya jamaa wewe. Jamaa wewe. Punda imechoka.
Punda amechoka.
Cha kwanza, jamaa, hii barabara kitu ya kwanza, kuna mtungi wa gesi, kuna gesi iko pale.
Iko pale mtungi, mkitoka hapa mwende mkaone.
Hiyo gesi ikijaribu kuondolewa pale, hakuna, wacha vile tunapiga mdomo hapa. Hiyo ikijaribu tu hatuwezi kimbia kushinda moto. Jamaa, hii barabara kunapita matatu. Hakuna mtu ambaye hatumii barabara. Kuna mtu anaitwa MCA Kibwana yuko hapa. Sasa ameongeza bibi watatu. Anapita na SGR. Kuna mtu anaitwa Badi. Badi anajiita ndio Fulangenge. Yeye ndio rais, anasema yeye ndio rais wa Jomvu. Hivi sasa hii amekimbia. Ameenda wapi? Yuko Chuda. Jamaa, hii barabara tafadhali. Yaani leo wacha nini mnasema punda kweli imechoka. Na imechoka kweli, na leo hatuondoki hapa na hatufanyi nini? Hata sasa hivi nakwambia kuna mama amevunjika mguu pale. Mama amevunjika mguu kwa sababu hii barabara. Ama angushwa na boda. Hivi nasema hivi, waandishi wa habari, pelekeni hii habari kama kweli mtafikisha, na msitupige ujinga ujinga hapa. Mupeleke. Yaani tumechoka. Langu ni hilo tu, sina mengi.
Reli Malapa. Hii barabara imekuwa ni hasara kubwa. Kukiwa na jua ni vumbi, kukiwa wakati wa mvua ni shida, sababu kila siku watoto wanaangushwa hapa na bodaboda akipelekwa shuleni, wamama wanaangushwa hapa bodaboda, wanasemekana wao juu kuendesha pikipiki, magari safujika chuma hapa kila siku. Tukisema tunalilia haki yetu, tunatumiwa wana polisi hapa, tunapigwa. Mara ya mwisho tulipigwa na polisi hapa, wanajeshi, tukaambiwa tumeandamana bano Mombasa. Tunalilia kwa ajili ya haki yetu. Hii barabara ni tuambiwe tu, aidha ni kama kupanda chakula tupande, sababu hii imekuwa ni shamba hii. Tupande migomba hapa at least tujue sasa hii ni shamba yetu, tuanze kuipalilia. Sababu sasa mapikipiki yenye yanatumiwa na vijana wangu, mapikipiki ni ya loni. Tutatengeneza pikipiki ama twalipa loni? Sababu vijana kila wakati sasa hao mahasila ndio wanateseka kwanza. Sababu kule kita boda boda, ule mama apelekwa sokoni, wale watoto wadogo, yani shida tele. Tukumbukeni kwa hii barabara ya Miritini, tumechoka, tumechoka. Barabara itengenezwe, hata kama itengenezwe ifungwe, tujue kuna barabara hapa. Tujue kuna barabara hapa. Au masemaje?
Sawa. Oya, juzi ngoja niongee kidogo jamaa. Juzi bibi ya Gachagua alikuja huku Jomvu, akaja tuona pale wanaoyesi, akatengezewa barabara, akaanza kuwekewa michanga kidogo kidogo, akawekewa mchanga na akaenda ndani na akarudi na akaenda zake. Barabara yetu bado iko vile vile, ndio imezidi kuwa vumbi na tope na kila kitu. Kabisa, ongea kaka.
Hii barabara tumeitumia kwa muda na tuna historia ya hii barabara. Hii barabara imeharibika wakati Mchina ameanza kujenga hapa. Wajua kutoka kule juu ni barabara nzuri, ukifika hapa tu Pwani Oil ya zamani kwenda huku ni shamba. Sasa sisi tunaomba hivi, venye barabara ilijengwa kutoka pale, ile ile pesa walikuwa nayo waendeleze mpaka chini. Sababu ni kwamba hapa magari yanayopita ni mengi.
Kuna magari yanaenda transit, yamelipia ushuru Kenya. Sasa huo ushuru mnaochukua mnapeleka wapi na hamwezi tengezea sisi barabara? Mnataka tuvunje watu miguu? Mseme sisi hatujui kupeleka pikipiki. So hapa ni kilio na ni kilio cha haki. So we are demanding that the government should listen us and make zungumuza huku tengeze hii barabara, sababu wenye wanatumia hii barabara ni wengi. Kwenda huku chini kuna kampuni nyingi sana ambapo serikali inachukua ushuru. Huo ushuru mnapeleka wapi? Ama ndio mnaambia tenga tenga tenga, mnajitengea? Bana, haki itendeke bana.
Juma Athumani Lubambo, Director Vision of Hope Education Center, inapatikana hapa hapa Mwamlai na mshikadau katika nyanja ya elimu. Ama kwa hakika leo tuko hapa kwa huzuni, kwa sababu ni mateso kwa wananchi, ni mateso kwa mkaaji wa Miritini na mateso mkaaji wa Jomvu. Kitendawili cha barabara hii mpaka sasa hakijapatikana jibu, na ingefaa tuulize vitengo vyote ambavyo vinahusika, ikiwa ni wale ndugu zetu wa KENHA, wale ndugu zetu waliochaguliwa katika nyadhifa za kisiasa. Tumekuwa na hii shida zaidi ya miaka mitatu minne, na kwa kweli kabisa hakuna jibu la ambalo limeweza kupatikana ambalo linaweza kuridhisha mkaaji wa Jomvu. Tunauliza tukisema kwamba tatizo hili linahitaji kupatikana statement, special statement kutoka kwa PS ili tujue ni kitu gani ambacho kinajiri kuhusiana na barabara hii fupi ambayo mahali hapa ni padogo sana. Kwa hivyo kama tutapata statement kutoka kwa PS ama waziri Mheshimiwa Murkomen, hii itaweza kuridhisha watu wa Jomvu na wataweza kujua kwa kweli kabisa kuna chochote ambacho kinaendelea juu ya barabara hii, kwa sababu masala ya madiwani, masala ya mbunge imepitwa na wakati. Yote ambayo wamesema ilikuwa ni ahadi za uongo, na tunahitaji Mheshimiwa Murkomen atuambie ni kwa nini, na kama si Mheshimiwa Murkomen basi PS wake wa barabara atuelezee, kwa sababu hawa wote wameshindwa kueleza ni nini kinachoendelea juu ya barabara hii.
Alafu tena wenyewe ukisimama barabarani dakika 2 kama umesimamisha gari unashikwa pale.
Mahali tuliposimama, hii gari inayobeba hii tangi imebeba ni gesi, inatoka kutokea Argon.
Yes.
Ukiangalia already imelala.
Imelala.
Baada ya kuona hiyo kisanga, tukaamua hapana, now is enough is enough. Na kama wananchi tuko na haki ya kulalamika, na tulilalamika mara ya kwanza kwa watu wetu wa bodaboda kiongozwa na chairman wa bodaboda. Unfortunately, wakati tukilalamika, serikali ikiongozwa na jeshi walikuja wakapiga vijana wetu mbaya sana.
Ilikuwa lini?
Ilikuwa last year kama mwezi wa 5 wa 6.
Mwezi wa 5 wa 6.
But ukinipa time naweza kukupatia paka date.
Kulikuwa na vumbi,
Hiyo tutaongea kwa ofisi, utakuja kwa ofisi mambo ya
Yes sir. Na najaribu kukupatia ili ndio kuwe ni picture.
hapo nyuma nyuma tutasubiri.
Okay.
Kwa hivyo
Ikakuwa vile hali ilivyo ikakuwa inazidi mbaya, tukaamua tena acha tufunge tuweze kuninia. Tukakuja mbunge wetu Honorable Badi akatuambia kazi wangu hiyo ni kazi, nitaongea na watu wa KENHA wa barabara, kwa mwezi mmoja itashughulikiwa. I think you are in a picture. Leo tumeona hii hali last hii wiki mzima, hata wale maofisa wa traffic tunawahurumia, wanakesha wakilala hapa kwa kucontrol. So hii hali mahali ilipofika, sisi kama wananchi wa Miritini ward mzima, si watoto, si wa mama, si wakazi, imekuwa ni pathetic, yani imekuwa ni mbaya zaidi. So tunaomba sisi wale wahusika KENHA watueleze wanatufikiria nini, wanapanga nini, na je ni hali hii tutaipitia mpaka lini? Sitaki nikuwe mwingi wa maneno, karibu. Na sioni ubaya kama media kuchukua kwamba kuna ubaya vile ulivyozungumza, sababu tunafanya kitu haki na pia wewe uko kazini. So mimi ningaomba ili kesho tukue na tunaweza sema ile siku tulizungumza tuna free of communication, wacha media ichukue ndio sisi sauti yetu isikike. Wasemaje wananchi?
Watumiaji wa hii njia pia linanikera. Njia haiko kwa condition, kwa hali ambayo tunaweza sema ni sawa sawa. Wakati nimepashwa habari, nimeongea na engineer mkuu, regional manager wa KENHA, Engineer Omono.
Na nikazungumza naye, akamwambia wewe kuja tuende pale ndio tuweze kujionea sisi wenyewe na pia tutafute suluhisho, kwa sababu suluhisho mpaka litapatikana. Ndiye huyu ako karibu, ako na mimi hapa. Huyu ndiye Engineer Omono, Regional Manager Coast wa KeNHA. Okay? Na atakueleza, niko na hakika amekuja na mjenzi yule mwenye kandarasi wa hii barabara. Tuko naye hapa, nafikiri mnasoma hili jina hapo. Unaona ameandikwaje? George. Naona hiyo ingine imekuwa ngumu, so umesema tu George. Sasa George. George Kasmiri ndiye komanda wa traffic Mombasa. Pia amekuja ndiye pia aweze kujionea. Kwa hivyo hamjafanya vibaya kuelezea kwamba hali ya barabara ni mbovu, hamjafanya makosa yoyote. Wakati ule mwingine tu nitauliza viongozi wenu wawe huru. Jambo kama hili wanakuja kwa ofisi, tunajaribu kutatua matatizo hapa, isiwe tu tunakimbia kwamba njia imefungwa ghafla. Na mnajua kufunga njia kuna madhara yake. Hata nyinyi wenyewe biashara zenu zimekwama. Wale wasafirishaji wa mizigo pia biashara zao zimekwama. Kila mtu ambaye anatumia njia hii pia utakuta ameathirika kwa njia moja ama nyingine. Ndipo tuwe wakati kuna shida hapa na pale, nyinyi viongozi mnakuja, tunashauriana, na niko na hakika suluhisho litatokea, kwa sababu kusema njia ni mbaya, kusema kweli, si hata mimi nimejionea, nimeenda kutoka huko, nimeenda mpaka mwisho pale, na kwa hakika njia iko hali ambayo si mzuri. Injinia atawaelezea tatizo la hili barabara ni kwamba barabara iko chini ya mkandarasi. Kuna contractor kwa hii barabara, na wakati njia imepeanwa kwa contractor, huwa sasa KeNHA hawezi kuja kuifanyia kazi yoyote, kwa sababu tayari barabara hiyo imekabidhiwa mwenye kujenga. Lakini sasa yule engineer yule wa kujenga pale, okay, ameenda pole pole, lakini kuna tatizo ambalo linasababisha njia isijengwe kwa haraka jinsi inavyohitajika. Kwa hivyo namuomba regional manager wa KeNHA aweze kuelezea. Karibu Engineer Omono.
Asante Bwana DCC. Hamjambo wananchi. Tunashukuru kwa nafasi ambayo mmetupa tuweze kuongea nanyi, na pia tunashukuru sababu hamjaleta vita. Hata kama mmefunga barabara, hakuna ile vita ambayo inaweza dhuru maisha ya wengine. Tunaelewa ile changamoto mmepitia kama wananchi kwa hii barabara, na kama KeNHA tunapoanza any project, projection yetu inakuanga ni ya kwamba barabara iweze kuisha haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo mnapoona project yeyote imekwama, ujue kuna shida mahali. Na yale ambayo yanafanyika ni ya kwamba kuna acquisition ambayo inafaa ifanywe hapa. Alignment, yule nimekuja naye hapa, huyu umeona ametujoin, is from the consultant side. Wao ndio wana supervise hii kazi, na niliwaambia waweze kuja hapa ili tuweze kuongea nanyi pamoja. So ni issue ya acquisition ndio imechelewa, ndio maana hii kazi haijaisha, na ni kitu ambayo inashughulikiwa. But in the meantime tumeongea nao tukakubaliana kwamba kuanzia kesho hawatatumia murram tena hapa. Watakuja wajaze jaze hizi mashimo vizuri na mawe ili gari iweze kupita juu, sio kwa shimo. So engineer mkuu wa site amenihakikishia, this is his deputy, is assured me ya kwamba from tomorrow, in fact leo contractor ameanza Tafuta mahali anaenda kutoa nini hizo mawe. From tomorrow wanaanza kudump mawe hapa, waweze kujaza hizi mashimo zikae vizuri, ili magari ziweze kupitia, na hiyo ni temporary tu as those other issues are being resolved. Lakini hakikisho ni ya kwamba barabara finally itatengenezwa. Once those issues are resolved, we are able to have the corridor for the contractor, then contractor atarudi kazi. Kwa hivyo mtuwie radhi, tunajua tunaelewa imekaa for long, mmeteseka, lakini itashughulikiwa tafadhali. So kuanzia kesho tumeshaongea tukakubaliana na watu wa site ya kwamba waanze kumwaga mawe hapa so that we make it a bit smooth for the vehicles, especially magari ndogo ndogo haziwezi pita hapa venye inakaa, na hata hizi malori kwa mashimo, unaona hii, this is a very dangerous incident because hii kitu ikimwagika hapa mtu aweke tu kiberiti, we lose lives. So tafadhali mtuwie radhi, na engineer, I hope I'm giving the right information based on the discussions that we had, ya kwamba kesho contractor anaanza kazi hapa.
Wacha aseme yeye mwenyewe.
Si pande ya consultant tunafanya supervision ya hii project. Na venye mkubwa wangu hapa ameelezea, hii project venye mliona ilianza huko chini ikakuja haraka sana, lakini tulipofika pale tukakuwa na tatizo. Hilo tatizo ni la acquisition. Hii barabara venye mnaiona ni nyembamba sana. Kwa hivyo hatuwezi toa, tukitaka kutengeneza hii barabara lazima tutoe magari tuweke kando, alafu ndio tuweze kutengeneza barabara. Hiyo nafasi ndio serikali inaendelea ku acquire huu upande. So itakomaliza ku acquired, then tutakuja hapa tuhamishe magari hiyo kando tuweze kutengeneza barabara. Maana hatuwezi hamisha hii pande nyingine juu kuna reli. Venye hii shida ilitokea, hata tushaipata hizi shida previously, at least tumekuja tukazibazima mashimo, lakini venye mnaona hii place inakuanga like iko low lying, so maji ikikuja inakaa hapa. So tukiweka ile malam, baada ya lori kukanyanga kidogo kidogo inakuwa uji, alafu inatoka inaasha ile pothole. Lakini venye tumekubaliana, tulikuwa tusha discuss, tukakubaliana tutaleta hardcore, na kuanzia kesho contractor mwenyewe, venye engineer Muna amesema, contractor mwenyewe sasa hivi anajitayarisha ndio kesho asubuhi aweze kuanza kuleta hizo hardcore, at least tu zibe zibe hizi pothole, ndio at least hata lori ikipita hapo at least haitaweza kusink. So naweza muuliza tukue wenye subra kidogo, kesho asubuhi tunaanza hiyo kazi.
So tunawaomba na tunawasihi muweze kufungua barabara because mnaelewa the traffic ambayo iko hapa ni kubwa sana, na kwa saa moja ukifunga barabara ile shida inatokea hata kwa barabara zingine inakuwa kubwa. So tunaomba muweze kutuelewa, mfungue barabara hizi malori zianze kuenda safari zao as we prepare ourselves. Kesho asubuhi venye mmehakikishiwa waweze kuanza hii kazi.
FIXTV, we can fix it.